Waathiriwa hao waliokuwa wanapewa matumaini ya kupata kazi nzuri nchini Mauritius walijikuta wakitelekezwa bila msaada wowote baada ya kusafiri kwenye nchi hiyo ya Mauritius. Hatimaye walirudishwa Kenya na waliporejea walizingira afisi za kampuni hiyo ya Transpin Travelling Agency wakieleza ghadhabu zao.
Country tofauti, eh? Kila mtu analia pesa tofauti. So, yote nimepoteza yenye imelipwa ni 185,000. Nikiongeza na hii 22 ya return ticket juu yeye ndiye alinicost ni ilipe ya juu itafika 200.
Na nililipa first down installment, nililipa 80,000 plus 145,000 za flight. Na mimi ni dereva na bado naweza fanya kazi ya caregiving. Sasa director alituambia yeye yuko Mauritius, kuna kazi ziko tayari. Ukienda kazi utapata, anza na kazi yenye iko tayari.
Kulingana na waathiriwa, waligundua Transpin Travelling Agency kupitia jukwaa la mtandao la kijamii ambapo mkurugenzi wa kampuni hiyo alitangaza fursa za ajira za nje ya nchi. Wengi wao walikopa fedha, wengine kuishia kuuza mali zao ili kugharamia safari, lakini baadaye waligundua walikuwa wamepoteza pesa zao kwa matapeli.
Nilikuwa nimepata hapa kazi ya kwenda Mauritius, nikalipa 193 800,000, but hiyo kazi haikukuweko.
Vile tulikaa hapo 3 days wakatuambia mna lazima mngoje ndege iliwaleta, ikikuja ndio mrudishe Kenya, unaona? Lakini hakuna chakula tulikuwa tunapewa.
Nikampatia 423,000 Kenyan shillings ili aende kupata kazi Mauritius. Lakini wakati alifika Mauritius aliambiwa haezi ingia kwa sababu alikuwa ametengenezewa documents ya tourist visa.
Licha ya ghadhabu ya waathiriwa, meneja wa Transpin Travelling Agency kupitia kwa wakili wake ameeleza kuwa mipango inaendelea ili kurejesha fedha za waathiriwa. Akizungumza na wanahabari, alihakikishia waathiriwa kuwa hatua zinachukuliwa ili kushughulikia suala hilo.
I'm ready to give to her. But sasa hawataki, wanataka sahi sahi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.